School.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amesema kama hawataruhusu wanasiasa nje ya ukanda wa magharibi mwa Kenya kuelezea namna siasa hiyo itakavyopangwa ama siasa yao itakavyopangwa. Wakizungumza kwenye hafla ya mwanawe aliyekuwa mbunge wa Matungu David Were, viongozi walihoji kuwa ukanda wa magharibi ni ngome ya Rais William Ruto na kwamba ifikapo mwaka 2027 msimamo wao uko imara. Walisisitiza kuwa viti vingi vitanyakuliwa na serikali ya muungano.
Viongozi wetu lazima kila warudi chini. Let them humble themselves. Barasa ni mkubwa, Oparanya ni mkubwa, wote ni wakubwa, hakuna mtu mdogo hapo. Oparanya ni former governor, tena ni CS, a cabinet minister saa hii. Kwa hivyo ni mtu mkubwa, ako na influence. Aya, Barasa ni sitting governor, ako na influence. So kwa hivyo hao watu wawili wakimenyana, nani ataumia? Kwa hizo mwishowe, nani ambaye kwa hawa wawili Oparanya na Barasa, nani ambaye atakaa kwa national table akibargain for Kakamega County? Kakamega ikiangamia, sisi tutalaumu hawa viongozi wawili kwa sababu wanatakana wakuje pamoja, watulete sisi wabunge pamoja. Sasa hawa viongozi wawili ndio wametugawanya sisi wabunge. Oparanya ametoroka na wabunge watatu, Barasa amebaki na wabunge watatu, wengine watatu wamehang tu kwa hewa, hawajui waende wapi. Na hiyo yote inaletwa na viongozi hawa senior. So I'm calling upon them, I'm calling them out. The two senior politicians in Kakamega County, they should come together, find a common ground, bring all the MPs together and bring all the people of Kakamega together.